Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.
Bibi Aisha alizaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watoto wangapi? Jibu ni kwamba Mtume hakuzaa na Bibi Aisha mtoto wa aina yoyote. Mmoja katika miongoni mwa tabia njema za Kiislamu, unapokuta mtu yupo na mtu wanazungumza, alafu ona jambo lako, kaa pembeni kwanza mpaka wamalize. Wakimaliza ndipo na wewe utaingia. Lakini sasa naona pale shekhe wangu maongezi yamekuwa mengi. Maongezi yamekuwa mengi sana mpaka nakuwa ni mtihani sana. Lakini sisi tuende tu hivyo hivyo kwanza. Kwa kuwa dharura imetokea, hatuna jinsi. Mashe, salamu alaikum. Kwa isinu, samahani kwa kuingia zenu, mtanisamehe kwa hilo.
Ndio.
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Baba, mimi naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir Online TV. Sijui shekhe wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Bakari Shamba au Gala Boy.
Bakari Shamba.
Yes.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Walidi Khalid.
Khalid. Mashaallah. Hapa kuna Bakar, Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Na hapa kuna Khalidi, Khalid ibn Walidi. Masahaba wamekutana wa mashaallah. Bwana, bila shaka kwamba sote ni Waislamu na tunamfahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasalam. Naam.
Na tunafahamu kwamba Mtume alikuwa na wake na watoto.
Naam.
Hivi Mtume alizaa na Bibi Aisha watoto wangapi?
Mtume alizaa na Bi Aisha watoto wawili eh?
Watoto wawili. Kweli Bwana Khalid alichokisema ndugu yetu Abubakar?
Mimi sina uhakika nacho. Sasa
Uhakika uliokuwa nao wewe ni upi hasa?
hilo kitaalamu zaidi, wewe kama ustazi tufahamishe, tupate kujua. Wasemaje ustazi?
Mimi shekhe sijui, ndio maana nauliza.
Na mimi mwenyewe ndio sielewi.
Tatizo shekhe wetu amejibu. Hata kama atakosea.
Naam.
Ndio maana mimi nataka kupata uhakika kwamba akasema Bibi Aisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watoto wawili. Ni kweli? Sasa nataka nipate ule uthibitisho zaidi, ni kweli?
Ustazi kathibitisha ni kweli.
Lakini bila kusahau kwamba ukipata swali kuna zawadi nono unapata shilingi 5,000.
Ndio. Sawa.
Ni kweli kabisa shekhe wangu, katika kumbukumbu zako Bibi Aisha alizaa,
Mimi kumbukumbu zangu zinakuja ni hivyo.
labda kwa kuongezea ongezea labda kidogo, labda mtoto ule nani na nani, labda
Watoto sasa majina ndo kidogo yameni mtihani.
mtihani kidogo.
Muda nilikaa kwenye darasa.
Basi shekhe, na umepatia, hata kama umekosa lakini umepatia pia.
Asante.
Na shekhe umepatia
Kama kakosea inabidi utuambie.
kwa faida. Basi kwa faida yenu na watazamaji pale ni kwamba ni kweli Mtume alikuwa na watoto na ni kweli Mtume alikuwa na wake, lakini Mtume hakuzaa na Bibi Aisha mtoto wa aina yoyote. Watoto wote ambao alizaa nayo Mtume alizaa na Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Basi watoto wote wale kina Qasimu, Ibrahimu, nani, Zainab, nani nani, alizaa nao na Bibi Khadija pekee. Nashukuru sana kwa wakati wenu.
Asante.
Samahani sana kwa kuingilia maongezi yenu.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Naam. Tunaendelea mtazamaji, tunaendelea. Bado magodani sijui, bado mnadani pamepamba moto kweli kweli katika kujibu maswali yetu haya, na wapo baadhi ya Waislamu ambao wamejikita kizatiti kabisa katika kujibu maswali yetu haya hata kama ni kwa uoga vile vile. Aho, bahati nzuri hapa tunakutana na mashehe. Njooni hapa, njooni. Njooni hapa. Asalamu alaykum. Unaitwa nani?
Musab.
Musa. Na wewe unaitwa nani?
Muharram.
Muharram. Muharram. Ndio, Muharram nani?
Mursad.
Taib, unaitwa nani?
Maria.
Mariam, Mama Mariam. Na wewe?
Muhdhar.
Nani?
Muhdhar.
Muhdhar.
Yeah. Naam.
Muhdhar, wewe mtu wa wapi wewe?
Morogoro.
Morogoro. Hebu tuitazameni kamera pale kwanza. Bwana, kuna swali nataka niwaulize hapa. Mtu atakayejibu hapa anapata zawadi nono kabisa shilingi 5,000. Mko tayari? Eti mko tayari? Mnaweza mkajibu swali hili? Eti mnaweza mkajibu? Mbona mnaogopa? Eti Muhdhar, mnaogopa? Swali ambalo mnaweza mkalijibu pia. Labda nianze na wewe Muhdhar, nianze na wewe. Hivi kwa kawaida Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba, si ndio?
Ndio.
Na akaumba ardhi ngapi?
Moja.
Akaumba ardhi moja. Mashaallah, umepatia. Kijana wangu naye unasoma darasa ngapi vile?
Pili.
Darasa la pili. Kweli? Upo sura gani wewe?
Alhamdu.
Alhamdulillah.
Uko sura Alhamdu, si ndio? Umehifadhi sura ngapi?
Qul huwallahu ahad.
Toa sauti leo, toa sauti. Nasikia anapiga kelele huyu eh? Ehe, umehifadhi sura ngapi?
Qul huwallahu.
Taib, taib, nitakurudia. Ehe, njoo ndugu yangu. Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
Darasa la sita. Ah, sawa sawa. Ndugu yetu pale nimemuuliza swali. Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba, si ndio? Na nikamuuliza kaumba ardhi ngapi, akasema ardhi moja. Hivi ni kweli?
Ndio.
Kweli kabisa.
Ndio.
Ardhi iko moja.
Ndio.
Sahihi. Eti ni kweli?
Ndio.
Ardhi iko moja.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposikia kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba, ardhi saba, wamekosea wale?
Hapana. Hapana.
Hawajakosea.
Eh.
Eh?
Ndio.
Wako sahihi. Sasa sahihi ni ipi? Sahihi kwamba mbingu saba ardhi moja au mbingu saba ardhi saba?
Mbingu saba ardhi moja.
Mbingu saba ardhi moja. Kweli kabisa.
Ndio.
Basi nakushukuruni sana na naomba nimwahi nyumbani ili muendelee. Sawa eh? Nawashukuru sana. Hawaeni nyumbani. Hawaeni nyumbani. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo bwana hatuna la ziada kiukweli. Hawa ni wakazi wa eneo hili la Mnadani hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo walikuwa wakijibu swali letu lililokuwa likisema kwamba Bibi Aisha alizaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wangapi? Bibi Aisha alizaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watoto wangapi? Jibu ni kwamba Bibi Aisha hakuzaa na mtoto yoyote, yeye na Mtume. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hii ni Fadhakkir TV, kumbusha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikuombe ungana nami kuanzia awali mpaka tamati ya vipindi vinavyofuata. Hii ni Fadhakkir TV. Shukran, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.